Ndani ya jengo lile unaloliona pale mbele kuna vyumba vinne, sebule mbili na mikato mingine, store, jiko, sitting room. Maisha yote yanaendelea hapa. Hapa ni kijiji cha Igange, kata ya Tumbi, katika mkoa wa Tabora. Jengo la aina yake ambalo litakuwa la kwanza bila shaka katika historia ya Tanzania ambamo ndani yake watu wanaishi. Hili ni jabali, lakini Bwana Nuru Rashid Rugina anaishi hapa, yeye na familia yake. Ungana nasi katika kupita na kuyaona maisha haya kwa ukaribu kabisa ya Bwana Rugina.
Karibuni ndani.
Tumo ndani sasa ya pango hili ambako ndani yake tumeambiwa tuna vyumba vinne, sebule mbili. Hapa ni sitting room, ndio chumba cha kwanza kabisa ambako ni sebule, na hapa ndani ya jengo hili nishati ya umeme ipo kama kawaida, umeme wa jua wanatumia sola hapa, na pembeni kuna TV, kuna redio, maisha yanaendelea kama kawaida.
Hapa ndio sitting room ambayo sehemu ya sebule ya kuweza kukaa na kuongea, na ndio tunaishi hapa na tunaendeleza maisha yetu kama kawaida. Unaona, na taa zote zinawaka usiku na mchana, kulingana na kwamba tukizima hizi taa inaleta shida, hatuwezi tukaonana, eti kunakuwa na giza kubwa zaidi nene lile. Ndio.
Hali ya joto ikoje?
Yani hapa ni safi kwa sababu hata kama jua likichemka hapa huwezi kusikia kwa kwamba kuna joto la aina yoyote. Unaona hapa kunakuwa na hali tu ya ubaridi. Nadhani umeona tu hata hivi jinsi hali yake inakuwa sio mbaya zaidi. Hapa unaweza ukashinda humo ndani umekaa tu wala hamna tabu yoyote. Kuna cha kuchukua leso eti sijui jifutefute, hamna. Ile joto joto hiyo hapana. Huwa hatuna hiyo.
Huu weusi wa jiwe ni umepaka rangi ama lenyewe?
Ili paa ni kwamba wakati ule tulikuwa tukichimba tulikuwa tunatumia moto kupasua ya mawe. Kwa hiyo yani huu ni moshi wa nini wa yale mawe tulikuwa tukipasulia, kwa sababu kuna mawe mengine ni lazima uyakokelee moto. Huku ndio chumbani sasa kwetu.
Hii ni sebule ya pili, mtazamaji wa CG Online TV. Ni kasebule kadogo tu kazuri, na niambia friji yake akinunua itakaa hapa, lakini si ndio?
Vizuri sana. Ulikuwa unawazaje?
Si ni kweli bwana?
Ulikuwa unawazaje?
Mimi si nikwambia na mimi nina watu wangu. Huku sasa ndo tunaingia ni chumbani kwake.
Nyumbani hapa ndio chumbani kwangu, ndiko huko ninakolala mimi.
Hiki ndio chumba cha kwanza, mtazamaji wa CG Online TV, ambako Bwana Nuru na familia yake wanaishi hapa. Nikukumbushe kwamba viko vyumba vinne, lakini hiki ni cha kwanza. Tumetoka kwenye sebule ya kwanza kubwa, sitting room, tumekuja kwenye sebule ndogo ya pili ambako ananiambia ndo ataweka friji yake na vitu vingine vidogo vidogo, kisha tuko chumbani. Tunakwenda kwenye vyumba vingine huko juu kabisa ambako vyenyewe viko juu juu kidogo kule.
Vyenyewe viko juu juu huko.
Tunakwenda kwenye vyumba vya juu kutazama maisha mengine zaidi. Alafu baadaye nitakwambia kuhusiana na kile ambacho anakisema kama viumbe waliokuwa wakiishi hapa, yani kama chui na fisi wako wapi sasa hivi na kwa nini ameendelea kuishi hapa, na nyoka pia, je, anaishi nao vipi?
Ndivyo, ndio.
Tunakwenda huko, tutapata yote haya kwa undani. Tazama CG Online TV.
Pita tu.
Naam, mtazamaji, tunasonga mbele.
Hapa ni sehemu ya jiko ambayo
Na sebule hizi mbili na vyumba vyake vinne. Pia kuna jiko, jiko la ndani kwa ndani, na hapa tulipo sasa ndio jikoni, eneo ambalo wamelidesign vizuri kabisa kwamba ni jiko, si ndio mkubwa?
Ndivyo hivyo. Na hilo ndo tunajua kwamba hapa ni jiko na litaendelea kuwepo jiko, sababu tunaendelezo sana la ujenzi wa nyumba hii ili kufika kipindi utaona tu mtangazaji kwamba tunasonga vipi ndoto zetu.
Tunaelekea juu sasa kule Rukungu unaweza ukapatazama waliko popo kule wanarukaruka kule, ndiko ambako tunaelekea chumba cha juu. Bwana, unaweza kuishi ndani ya jiwe, ya jiwe? Ndio swali la msingi la kwanza la kujiuliza. Maisha popote, mtazamaji wa CG Online TV, lakini unaweza kuishi ndani ya jiwe kwenye pango hapa. Hiki ni chumba pia kingine ambacho Bwana Nuru ananiambia ni sehemu ya ujenzi wake wa kisasa kabisa.
Ni moja ya maajabu ambayo yanaishi chini ya jua. Bwana Nuru, hiki pia ni chumba
Naam. Ni chumba nacho hiki.
na una
Unaona, na hiki ni chumba na tunaendelea kukidesign na tunaendelea kufanya mambo. Hiki ni chumba ambacho watu tunalala humu.
safi kabisa.
Wala hamna tabu.
Hakuna mtu anaogopa labda usiku anasema
Hamna kitu. Kuna shaka eti fadha. Una wasiwasi mzee?
Hamna, hamna.
Si hamna shida.
Mzee unaishi hapa? Wewe unatumia hicho?
Hichi anachotumia bwana mdogo.
Dogo wewe unatumia hapa?
Ndio,
Bwana dogo unatumia hiki chumba.
ndio.
Unajisikiaje?
Najisikia uhuru sana, raha sana kulala kwenye hichi chumba.
Kwa hata usiku mchana muda wote unakuja kulala.
Mi naingia kulala tu bila tatizo.
Naona pale umeweka kioo nini unajitazama.
Si ndo mambo ya dunia sasa hivi? Ndio. Natamani ili yani hichi chumba, yani tuseme yani ili gorofa tu liwepo kama vile gorofa kama mengine ninavyoendaga mjini mule, nikienda nikipanda kwenye magorofa mengine marumaru yamepakwa rangi safi, ndio natamani hili jiwe lije lipakwe rangi, huu ukuta yani upo safi, chini pasakafiwe vizuri. Ndio.
Yaani ndoto yangu wengi hawajajua. Na kwa sababu na ndoto ya kwangu nataka nitengeneze jengo la kisasa ambalo hata serikali nayo iwe inapata mapato kupitia hili hili jengo. Sina dhumuni la kusema jengo hili liwe langu binafsi yani katika maisha yangu. Yani ila tu liwe na ukumbusho na mimi nipate kumbukumbu ya kwamba duniani niliacha nini. Na ili jina langu liendelee tu kusonga na maisha yazidi kusonga mbele.
Tunamalizana hapa, tunakwenda kwenye chumba kingine. Alafu kuna emergency door tutakwenda kuiona kule juu.
Ndio.
Tunatoka sasa hivi. Waitume unaweza ukasogea upande ule pale. Haya.
Tunaenda hivi.
Huko huko aliko hapo. Tuko kwenye eneo hili ambako sasa hivi chumba cha nne tumekiacha hapo nyuma kidogo, lakini tuko kwenye chumba kingine ambacho kina designiwa kuwa chumba cha tano katika jengo hili la kisasa kabisa, ambako pembeni kule kuna mlango. Tumetoka chini, tafadhali ukumbuke mtazamaji, tunakwenda kwenye mlango. Nitakwambia tumetokezea wapi, juu ama chini pia. Wapo bado hapo. Ni chumba chao nini?
Usiofu, usiofu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bwana Nuru, hiki ni chumba ambacho una design.
Ila wenyewe wanaishi humu.
Wenyewe wanaishi humo.
Kuna mtungi mmoja huu.
Ah, usiwatoe, usiwatoe.
Nani anaogopa?
Usiwatoe, usiwatoe kaka, usiwatoe.
Hawatoki. Hawatoki.
Wenyewe huwa wanaishi hapa. Na kuna jengo lao humu ambalo huwa wanaishi humu.
Wanaishi humo. Okay. Haya.
Hapapo hapa. Umeona hapo?
Mtazamaji wa CG Online TV, tumeanzia chini kabisa, tumeiona sebule ya kwanza, sitting room ya pili, chumba chumba kwa chumba. Tumetembea katika jumba hili la kifahari ambalo miaka ijayo Bwana Nuru ananiambia linaweza likatumika vizuri kama makumbusho ya taifa hili na likaingizia kipato serikali ya Tanzania. Huu ni mlango unaitwa emergency.
Wa dharura yani.
Huu ni mlango wa dharura.
Maana panaweza pakatokea likatokea kutokea, unatoka unaenda zako.
Aha. Twende tutoke. Mwendo wa kuzunguka jengo hili chumba kwa chumba, sebule baada ya uchochoro, hatimaye imetufikisha hapa juu kabisa ya jengo hili. Yaani ninapokuambia kwamba nilipokanyaga chini ndani ndio kuliko kuna vyumba hivyo, na hapa ni juu. Kwa mbali ukitazama kule unaweza ukaona kwamba hapa ni mbali sana tuliko. Nikidondoka hapa basi mtanisikia kwenye taarifa habari kesho saa 10:30. Bwana Nuru, hapa ndo kileleni.
Yeah. Hapa ndio kileleni.
Tuambie, kuna viumbe vingine kama nyoka, mnaishi nao vipi?
Ndio. Wale mimi tunaishi kama ndugu yani sisi pamoja. Kwa hivyo, kwa sababu wakati tunakuja hapa kulikuwa na chui, kulikuwa na fisi wapo hapa, Unaona kuko na majoka mpaka leo hivi vitu vipo. Yaani tuliona kwa kwamba sababu hatuwezi tukakaa kama mfano fisi, huwezi ukakaa nao karibu. Unaona chui, huwezi ukakaa nao karibu, sababu kila mwanadamu anakuwa na uoga wake. Na hata nyoka nao huwezi kuwaruhusu tu wawe wanazagaazagaa ovyo. Wanakuwa na mapango yao maalum ya kuna nini, na wenyewe wanaweza kuja huku kama kututembelea na kuondoka.
Wageni wako ndugu jamaa hawaogopi?
Haina shida kabisa, kwa sababu sio tunawapa uelekeo ni kwamba sisi hawa sote tunaishi nao ni ndugu, ni kama jamaa, kwa sababu viumbe chochote kile kina ufahamu na kinaelewa kila kitu, ila tu ni kwa sababu kasoro ni kwamba tabia, ukishindwa kujua tabia ya kiumbe kama vile nyoka, ukishindwa kujua tabia yake, yani atakupa shida. Lakini tungekuwa tunawaua wasingeendelea kuzaliana. Naona wana watoto wadogo wadogo wale.
Kwa hiyo unaniambia kwamba chui na fisi walikuwepo hapa.
Vizuri sana.
Hapa ndipo anapoishi Bwana Nuru na familia yake. Yeye anasema kama wazee wetu waliweza kuishi miaka hiyo katika mapango, kwa nini leo tusiweze? Anayafanyia maboresho kidogo, na tunaambiwa baada ya miaka 5 ijayo hapa litakuwa eneo kubwa la makumbusho, na pengine mkoa wa Tabora unaweza ukawa unaingiza chochote. Usisahau kusubscribe. Kwa niaba ya mpiga picha Rukungu TZ, jina langu ni Christian Edward. Usimsahau Waitume Mashaka, amekuwa akiwa msaada mkubwa sana katika eneo hili kuhakikisha maisha halisi ya Watanzania wenzetu unapata kuyaona. Unaweza kuishi kwenye mwamba?